Hivi karibuni kumekuwa na skendo moja ambayo inasambaa kuhusiana na mmiliki halali wa Zamaradi TV. Hapa ni Zamaradi Mketema ambaye ndo anamiliki ofisi ile ya Zamaradi TV. So Zamaradi ameingia kwenye mgogoro mkubwa sana na aliyekuwa mfanyakazi wake Saleh Classic ambaye ameongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii huku akidai kuwa anamdai Zamaradi Mketema. Na wakumbusha tu kwamba Zamaradi ni mwanamke ambaye amepambana long time ago mpaka kufikia hapa alipofikia, na ni mwanamke ambaye amepambana kwa sababu kumiliki media sio swala la kimchezo mchezo. Kwenye jamii yetu sisi tunajua Zamaradi TV ndo, I mean Zamaradi Mketema ndo mmiliki kabisa wa Zamaradi TV. So hatutaki kujua huko nyuma kuna mmiliki au namna gani. Sisi tunajua yeye ndo mwanamke pekee ambaye amepambana na kufikia pale halipo hadi kumiliki media yake yeye mwenyewe. Kwa Tanzania mpaka hivi tunavyoongea, wanaomiliki medias wengi ni wanaume. So shout out to Zamaradi Mketema kwa sababu amepiga step moja kubwa sana na kuonyesha kwamba wanawake wana nguvu. Sasa tukirudi kwenye story ambayo imetuleta mezani leo ni kuhusiana na mfanyakazi wake huyo aliyopita ambaye anajulikana kama Saleh Classic aliyokuwepo pale Zamaradi TV akishikilia kipindi cha Showbiz. Sasa recently amekuwa akiongea kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa ameondoka Zamaradi TV kwa sababu alikuwa halipwi. Saleh ambaye alikuwa anafanya kazi pale, sasa hivi tunamuona anafanya vipindi vyake kwa kujitegemea na sio tena under Zamaradi TV. Na baada ya kuulizwa kwa nini hafanyi tena kazi na Zamaradi, alisema kuwa hafanyi kazi na Zamaradi kwa sababu hakulipwa baadhi ya kazi ambazo alikuwa amezifanya. So Saleh ambaye anasema kuwa hajalipwa ndani ya miezi 4, ikiwemo kila mwezi alikuwa anapewa shilingi 500,000. So anadai kiasi kama milioni 2 toka amefanya kazi kwenye miezi hiyo 4, basi hajawahi kulipwa na bosi wake huyo Zamaradi, na ndo maana ameamua kutoka nje ya ofisi na kufanya kazi akijitegemea. Sasa bana, hizi skendo zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Zamaradi, na imeonekana Zamaradi anachafuliwa kutokana na hilo sakata la kutomlipa mfanyakazi wake huyo wa zamani Saleh Classic. Zamaradi aliona avunje ukimya na kumtafuta Saleh na kumuuliza kama hakuwahi kumlipa hiyo miezi 4 anayosema. Bwana mdogo Saleh alikiri mbele ya Zamaradi na kusema kuwa alilipwa. Sasa kwenye mitandao ya kijamii anatuambia kuwa yeye hakulipwa pale kwa ndani ya miezi 4, ambapo anadai kiasi cha shilingi milioni 2, lakini alivyoongea na Zamaradi mwenyewe alisema kuwa amelipwa. Na baada ya kuongea na Zamaradi, Saleh Classic alimuomba msamaha kutokana na maneno ya uongo ambayo alikuwa ameongea kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi ambacho alikuwa anakifanya Saleh pale Zamaradi kilikuwa ni kipindi pendwa sana, kwa sababu alikuwa anawafata mastaa nyumbani kwao na kuangalia wanaishije na kuwaonyesha pia mashabiki mastaa wao wanaishije nje ya muziki, nje ya movie, nje ya fashion, kipindi ambacho kilikuwa kinapendwa na watu wengi. Kila mtu alikuwa anatamani kuona star fulani anakaa kwenye nyumba aina gani, chumba chake kikoje and stuff. So kilikuwa ni kipindi kimoja pambe sana. So Saleh amekuwa akiendeleza kipindi hicho akiwa nje ya Zamaradi TV, na ikumbukwe hapa katikati amewafanyia interview baadhi ya watu kutokea kwenye tamthilia pendwa kabisa ya Kombolela, na anavyokifanya kipindi hicho na watu hao, basi alikuwa tayari yuko nje ya Zamaradi TV. So Saleh baada ya kuongea na Zamaradi na kukiri kuwa alishamlipa pesa zake, Saleh alimuomba msamaha. Sasa maswali mengi ya watu yamekuwa ni kwa nini Saleh adanganye kwenye mitandao? Je, alikuwa anataka kumchafua Zamaradi? Na kwa nini atake kumchafua mtu ambaye alikuwa bosi wake, wameishi vizuri? Hatujui uko ndani ilikuwaje, lakini as long as mtu ashakuwa mwajiri wako, basi unatakiwa umheshimu in one way or another. Haijalishi ni mangapi mmepitia, hizo zilikuwa ni changamoto tu za kazi. Sasa ikumbukwe way back Saleh Classic alikuwa anafanya kazi Bona TV, na baada ya TV hiyo kufa, basi Saleh alienda kuomba kazi Zamaradi TV akiwa anamuomba kazi Zamaradi Mketema, na Zamaradi alikuwa akimkatalia kata kata Saleh kufanya kazi pale, lakini Saleh aliomba sana na kumbembeleza sana ili afanye kazi pale Zamaradi, na baadaye Zamaradi alitiwa huruma, aliingiwa na huruma kama tunavyojua yeye ni mwanamke na pia ni mama, na wanawake wana huruma always. So alimkubalia Saleh kufanya kazi pale Zamaradi, na alipewa gari ya bure ambayo hajawahi hata kumkata kwenye mshahara wake. Lakini this time around amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumsema vibaya Zamaradi. Hiyo audacity anaitoa wapi ya kuja kumsema vibaya mtu ambaye alimpa gari la kutembelea?
Nje ya mshahara wake. Jamani, ni wangapi wanafanya kazi kwenye ofisi za media na hawajapewa vyombo vya usafiri kama alivyopewa Saleh, lakini amekuja kwenye mitandao na kumsema vibaya. Tunarudia ule msemo wa wahenga kwamba tenda wema nenda zako bana, usingoje malipo, kwa sababu binadamu hawana jema. Hata ukifanya jema kwao hawataona kama ni jema. So Saleh Classic aliomba msamaha, lakini kitu alichokifanya ni kibaya sana, kwa sababu maneno yake bado yanaishi kwenye akili za watu. So kwa habari nyingi za kiburudani, za kimichezo, endelea kutufuatilia Hot Drop kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Usiache kusubscribe channel yetu.